Hadithi au kisa cha mtu fulani aliyeaga dunia, aliyekufa ghafla kwa ajali ya barabarani. Na siku hizi tunavyo vifo vingi vya namna hiyo, vya watu kufa ghafla kwa ajali za barabarani. Basi huko mlangoni mwa paradiso, huyo mtu alipokelewa na malaika Mikaeli ambaye alifungua kitabu kikubwa na kukipekua kurasa zake, kisha akasema, huyu malaika anamwambia huyu mtu maneno yafuatayo, na yanukuu: sikuona jina lako, sikuona jina lako. Kwa kuwa jina lako halionekani, basi utakwenda moja kwa moja motoni, ambako kutakuwa kilio na kusaga meno. Mwisho wa kunukuu. Mtu huyo aliamaki na kumuuliza malaika Mikaeli, kwa nini niende motoni? Kwa nini niende motoni na sikufanya lolote na wala sikuudhi yeyote? Kwa nini niende motoni? Sijamuudhi mtu yeyote. Malaika Mikaeli alimjibu, kwa vile ukufanya lolote utaenda jehanamu. Kutofanya lolote ni kutotimiza wajibu kwa Mungu na kwa jirani kwa njia ya kuishi au kusaidiwa na amri kuu ya upendo. Mwisho wa kunukuu. Biblia inafafanua ikisema, na nukuu, tendo lolote lisilo adilifu ni dhambi. Mwisho wa kunukuu, kutoka barua ya kwanza ya Yohane sura ya 5 aya 17. Tendo lolote lisilo adilifu ni dhambi. Uzembe, uvivu ni dhambi. Kutotimiza wajibu wako ni dhambi. Kutotumikia ni dhambi. Kutowajibika ni dhambi na kadhalika. Katika somo la Injili tumesikia watu wawili mashuhuri. Wa kwanza ni tajiri asiye na jina, na wa pili ni masikini aliye na jina, masikini Lazaro. Tajiri tunayemsikia katika Injili ya Mtakatifu Luka alitenda dhambi ya kutofanya lolote kwa masikini Lazaro. Hakuwa na huruma, hakuwa na ukarimu na upendo. Tajiri alipoteza jina lake, anatambulikana kwa utajiri wake, kwa mali zake, kwa sababu alimuondoa Mungu ambaye ni upendo, akamuondoa katika maisha yake. Aliabudu utajiri badala ya kumwabudu Mungu. Akamezwa na utajiri, akajifungia katika gereza la ubinafsi, la ubahili, akapoteza jina lake, akatambulishwa kwa utajiri wake. Maandiko matakatifu yanatufundisha yakisema, na nukuu, ulipe hadhi jina lako, kwa sababu litakubakia, litadumu kuliko hazina 1,000 za dhahabu. Wakati wa furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. Soma kitabu cha Sira sura ya 41 aya 12 na ya 13. Maskini ana jina, anaitwa Lazaro. Maana yake Mungu anapenda. Tumwabudu Mungu, sio kuabudu utajiri wetu au mali zetu na kujifungia humo. Tunakuwa daima kile tunachokiabudu, kile tunachokuwa karibu nacho, na hivyo tunakufa na kupoteza jina letu. Anayemwabudu Mungu hawi mtumwa wa yeyote au chochote. Mlafi hujichimbia kaburi kwa meno yake mwenyewe. Tajiri alijichimbia shimo mwenyewe kati yake na Mungu kwa utajiri wake. Biblia inasema, na nukuu, anayemsaidia maskini anamkopesha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa tendo jema. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 17. Tobiti alimpa Tobia mwanaye mawaidha yafuatayo, tuyazingatie na yanukuu. Basi usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi kwamba sisi tumekuwa maskini au tunaonekana maskini. Kama ukimcha Mungu ukaepukana na kila dhambi na kutenda yanayompendeza Mungu, utakuwa na mali nyingi. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya 21. Kwa hiyo ukipenda kupata utajiri wa kweli wa kuleta furaha na amani, mche Mungu, mpende Mungu, mtangulize Mungu katika mali na utajiri wako, maana ndiye anakupa hiyo. Kila mmoja wetu ni tajiri, kila mmoja wetu ana cha kutoa. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalikuta, India, alisema na nukuu, kuwa na moyo wa ukarimu haitegemei kiasi cha mapesa ulicho nacho, Benkini au kwenye akaunti yako benkini, bali inategemea na kile ulicho nacho moyoni. Mwisho wa kunukuu. Na Papa Francis alisema, na nukuu, hakuna aliye tajiri sana asiwe na cha kupokea, wala hakuna aliye maskini sana asiwe na cha kutoa. Mwisho wa kunukuu. Huwa na utafakari sana huo msemo wa Papa Francis kwamba wewe umetajirika, umebeba utajiri, huna kitu chochote unachoweza kupokea kwa mtu yeyote, au umekuwa masikini unakosa cha kutoa. Maskini vile vile unaweza kutoa kwa tajiri, unajua hilo? Maskini unaweza kutoa kwa tajiri, akafurahi, akashukuru. Si lazima ujiulize, je, mimi niko tayari? Bali jiulize, ni nani anakaa mlangoni mwa moyo wangu akiomba? Daima tunatembea na watu wawili, tunatembea na tajiri asina jina, na tunatembea na maskini Lazaro, na tunatembea na maskini Lazaro akiwa mlangoni mwa moyo wetu. Tunatembea na tajiri wakati gani? Wakati wa masherehe yetu, tunaposherekea vinywaji, minofu, vyakula, wakati wa harusi, wakati mayubili yetu, si birthday, sijui siba, nakuwa na chakula cha kumwaga, na tunasahau kwamba mlangoni mwa moyoni mwetu kuna maskini Lazaro ambaye hana chakula, hata nakosa makombo. Tunatembea na tajiri moyoni mwetu unapokuwa na mbwa na pusi, paka, unamlisha chakula kizuri na cha gharama ili akulinde, lakini Lazaro mtoto unashindwa kumpa mahitaji ya msingi, hata chakula, na pengine nashindwa kumnyonyesha. Kapusi kanapata maziwa mazuri, dagaa, mbwa, minofu mizuri, lakini mtoto anakosa minofu. Tunatembea na tajiri wakati unapo bipu simu, ongeza salio, mara moja unaongeza salio, uchelewi na useme maisha ni magumu. Lakini wanapotega mkono usaidie shughuli mbalimbali za kanisa au jamii, maisha magumu. Na leo hapa Businde tumekuja kuzindua kapu la mama kwa ajili ya kusaidia Radio Maria. Tatega mkono, utapewa kabasha, weki chochote. Mwingine anachukua bahasha, hairudishi, au anaipoteza au anairudisha haina kitu. Huyo ni Lazaro anatega mkono, lakini simu yako ukose kuijaza salio, ongeza salio, unajaza na kuna mama ya kubipa na simu yako si imekaa kaje, si wanahitaji majina smartphone si nini, Yaani ukiangalia hiyo simu inaonyesha kwamba wewe ni tajiri.
Tunatembea na tajiri. Halafu tunatembea na maskini Lazaro. Maskini Lazaro, na hasa kina mama. Lazaro ni yule ambaye hawezi kujitetea, ni maskini, ni maskini, hawezi kujitetea. Tunayetembea naye yule Lazaro ni mimba, watoto ambao hawajazaliwa. Wewe unakuwa na tajiri, upendi mtoto azaliwe, maisha ni magumu, sina cha kumtunza. Ubinafsi, ubinafsi. Humpi chakula cha kutosha, ukapata maziwa ya kutosha kumnyonyesha, unamnyima maziwa yako, unampa maziwa ya ng'ombe, sijui ya mbuzi, sijui ya makopo, baada ya kumpa maziwa yako, utajiri wako. Kaba taabu kama hisi sasa. Kamba gambiri. Mwenye kamba gambiri. Kwa hiyo tunatembea na hao watu wawili. Na sasa tuangalie namna kumdhibiti huyo tajiri na kumsaidia huyo maskini asimamaye mlangoni mwetu, moyoni mwako akiomba. Biblia inasema na nukuu, ninyi mna kila kitu. Kuwa na kila kitu maana yake ni nini? Utajiri. Unapokuwa na kila kitu, wewe ni tajiri. Kwa hiyo napenda kutambulisha utajiri ambao huoni. Wengi wetu nafikiri utajiri ni mapesa, ni mali, ni mifugo, ni magari, ni hapana. Sikia sasa Biblia inavyokueleza mambo ambayo unapaswa kuyazingatia na kuyatoa. Narudia kunukuu maandiko matakatifu. Ninyi mna kila kitu: imani, uwezo wa kusema, elimu, bidii yote ya kutenda mema na upendo wenu. Hivyo tunatazamia muwe wakarimu katika huduma hii ya upendo. Soma barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 8 aya 7. Ndio maana naipenda salamu ya WATA. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Huo upendo wa Kristo ni utajiri wenu wa WATA. Na Biblia inasema na nukuu, Mungu ni upendo. Soma barua ya kwanza ya Yohane sura ya 4 aya 8. Ikiwa una upendo, unaye Mungu, nawe ni tajiri wa kweli. Biblia inasema na nukuu, afadhali kusaidia maskini kuliko kulimbikiza dhahabu. Sadaka kwa maskini umeokoa mtu na kifo na kumtakasa dhambi zake zote. Wale wanaowasaidia maskini watajaliwa uzima. Soma kitabu cha Tobiti sura 12 aya 8 aya 9. Mzazi wangu wa ubatizo alinifundisha kawimbo, huwa daima nakatafakari, napenda kukaimba. Ona ni kwebyensi byona tibya kwigusa omwoyo wange, eitunga lyange ni Mungu, niwe nkolera niwe ruhunza. Mungu wange ninkugonza, waitutoroza Yaani vitu vyote vya ulimwengu haviwezi kushibisha moyo wangu. Utajiri wangu ni Mungu tu ambaye namtumikia na kumpenda. Si lazima yule tu anayeomba msamaha, kuna anayeomba shukurani kwa tendo jema alilokufanyia. Kuna anayeomba sala na baraka. Kuna anayeomba tabasamu yako. Ni utajiri. Mwingine anakuwa bahili wa tabasamu, wakati wote ni kuvuta mdomo tu. Alio natakenda kuzawele ni shida zake, yeye ni matatizo tu, kuvuta mdomo. Toa utajiri wako tabasamu. Walau nunua kioo uwe unajiangalia, unafanya zoezi la kutabasamu. Ubeno yalibo mkio no mwenya. Mbona kamwenyako kampe tena adui yako alikutendea mabaya. Iwo bayo ogumire mambo poa. Baada ya kumkwepa kukimbia, mpe utajiri huo wa tabasamu. Kuna anayeomba ushauri, ni utajiri. Mshauri, mpe ushauri na saa, mwelekeze. Mwingine anahitaji tu neno moja tu la kumnasua kutokana na wasiwasi wake, hofu yake, ambayo ingemkomboa asijitie kitanzi, asijinyonge, asijigeuze gugu kwa kunywa dawa ya gugu kujimaliza au mbugu. Hey, huyo anakuta amenyimwa akaushauri pengine. Hey, na pengine ukiona amenuna muulize mambo vipi? Hey, mbona kasura kako kamekuwa kagumu kagumu kakako? Hey. Kuna anayeomba kutiwa motisha kwa maneno mafupi tu, mfano pole ya uchovu au heko ya kazi wakila mayu wachago mtaina mino mulabo busha so mugize mayu kwa kwa sababu mkwasize obwazima mfuko mtemere migande bili isatu asogee. Kuna anayeomba salamu na matashi mema, salamu tu. Hey, habari za siku nyingi, hujambo, nimekumisi vipi? Nako na kalatia moyo. Kuna anayeomba heshima na adabu. Ni utajiri huo, mpe heshima. Mpe heshima. Wewe ni maskini, basi mpe heshima huyo tajiri, usimdharau. Kuna anayeomba utii na unyenyekevu. Kuna anayeomba faraja na kadhalika. Mtu amefiwa, amepata matatizo, basi mpelekee faraja, mfariji, mliwaze. Biblia inasema na nukuu, sisi tumepata kujua upendo ni nini, kwani Kristo aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu, nasi vile vile tunapaswa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu. Maisha yetu pia ni utajiri wa kutoa kwa wengine katika kuwatumikia na kuwajibika. Biblia inaendelea kusema, basi mtu akiwa na mali za hapa duniani alafu akamwona ndugu yake ana shida, lakini akawa na moyo mgumu bila kumwonea huruma, anawezaje kusema kuwa nampenda Mungu? Watoto wangu, upendo wenu usiwe na maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Soma barua ya kwanza ya Yohane sura 3 aya 16 hadi ya 18. Maskini Lazaro alipokelewa mbinguni si kwa kuwa alikuwa masikini, bali alipokelewa mbinguni kwa sababu alikuwa na upole na heshima, uvumilivu na mwenye subira. Hakusema kwa kuwa huyu tajiri ananyima chakula, hebu nipande mizani nimnyang'anye hiyo minofu. Alivumilia, akawa anakula makombo haya yanadondoka Chini. Hakumdharau tajiri wala kumtukana. Hakuwa na wivu wala kinyongo kwa tajiri. Maskini aliyapokea mapenzi ya Mungu na kumtegemea Mungu. Soma kitabu cha Nabii Yeremia sura 17 aya 7 na 8. Mtakatifu Paulo mtume anamwagiza Timotheo akisema, na nukuu, waamuru watu walio matajiri katika maisha ya sasa wasijivune, wasiweke tumaini lao katika mali isiyoweza kutegemewa, bali wamtegemee Mungu ambaye kwa ukarimu hutupatia vitu vyote tuvifurahie. Waamuru watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, na wawe wakarimu na walio tayari kuwashirikisha wengine mali zao. Kwa namna hiyo watajiwekea hazina ambayo itakuwa kwao msingi imara kwa wakati ujao. Hapo ataweza kujipatia uhai ambao ni uhai wa kweli. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya 17 hadi ya 19. Utajiri sio mbaya, utajiri ni mzuri. Biblia inatuambia, na nukuu, utajiri ni mzuri kama hauhusiani na dhambi, na umaskini ni mbaya kwa maoni ya wasiomcha Mungu. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura 13 aya 24. Kila mtu anasema maskini ni mbaya, ujue kwamba huyo hamchi Mungu. Utajiri unakuwa mbaya unapohusiana na dhambi kama vile ubinafsi, ubahili, rushwa, ulevi, ulafi, ugaidi, ufuska na udanguro, ushoga na usagaji, kiburi, majivuno, mauaji, ufisadi, ufrimason na kadhalika. Biblia inasema, na nukuu, hatukuleta kitu chochote hapa duniani wala hatutachukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo. Lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu ambazo wavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya 7 hadi ya 10. Biblia inaendelea kutuambia, na nukuu, uchi nilikuja duniani, uchi nitaondoka duniani. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya 22. Na mtafiti fulani, na kati yetu kuna watafiti hao, kama hujawahi kufanya utafiti huo, naomba kuanzia leo ufanye huo utafiti na uniletee matokeo Utafiti wako. Sasa huyo mtafiti amebaini jambo hili na kuandika ujumbe huu sebuleni mwake, na nukuu: sanda hazina mifuko ya kuhifadhi fedha au dhahabu, hivyo tu wakarimu kwa wote. Nani ameshakutana sanda ya marehemu ina mifuko ya kuhifadhi utajiri wake aliyokuwa nao? Au ambaye ameshaona jeneza ambalo ni la mtoto wa jeneza. Kuna mtoto wa meza, alafu kuna mtoto wa jeneza, kamchonga, basi humo ndiye anaweka vitu vyake vya thamani. Hata ukiweka havitakusaidia lolote kaburini. Linalobakia ni kuoza tu na kuliwa na wadudu. Na roho yako kama umeitunza vizuri, basi ndio inapokelewa huko mbinguni. Basi tumwombe Mungu atupe moyo wa kuwajali wenzetu kwa kila hali na kuwa wakarimu kwa wenzetu wanapokuwa katika dhiki, na kwa njia hiyo tuweze kupewa tuzo la uzima milele mbinguni. Amina.